Cha Simba Day ambacho kitafanyika Septemba 19 katika uwanja wa Mkapa. Kikosi hicho kinaendelea na maandalizi kabambe ya kujinoa kwa ajili ya msimu wa 21-22. Sasa hapa tupate fursa ya kuweza kumsikia kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Ezekiel Kamwaga kuhusiana na kambi ya Arusha.
Asante sana Paul Mkai. Muda huu ambao tunaongea kwenye simu, timu inaelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda Arusha, ambako timu itakaa kwa muda wa takriban wiki 2 kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano kwa maana mashindano ya ndani na kimataifa, na timu itarejea tena Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza mechi ya tamasha la Simba Day.
Hii kambi ni mapendekezo ya benchi la ufundi kwamba amehitaji kuelekea Arusha, na kwa nini Arusha isiwe mkoa mwingine?
Haya ni mapendekezo ya benchi la ufundi kwa sababu walikuwa wanataka sehemu ambayo kwanza ina miundombinu mizuri kwa ajili ya kuiandaa timu na msimu mgumu unaokuja, kwa sababu kama unafahamu Paul, kwenye hatua hii ya season wachezaji aina ya mazoezi haifanani na aina ya mazoezi yanayofanyika wakati ligi imeshaanza. Kwa hiyo Arusha umeonekana ni mkoa mzuri, kuna hali ya hewa nzuri Arusha, na facilities ambazo ziko pale ambako tunakwenda ni nzuri pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwalimu alipendekeza na uongozi, baada ya kupewa nini kinahitajika, baada ya kuangalia huku na huku, pakaonekana Arusha panafana, ndio sababu tumepeleka timu Arusha.
Ezekiel Kamwaga, pasi na shaka tumemsikia kwa uzuri kweli kweli. Nasir Alfani, hao ni wekundu wa Msimbazi. Tuanzie hapa kwanza, wametoka Morocco na wanaelekea Arusha kuweka kambi kwa ajili ya msimu mpya wa 21-22. Karibu wiki 2 watakuwepo Arusha kule.
Ya, nafikiri toka arudi Morocco kuna muda ambao ingekuwa si sawa kusema club ibaki labda Dar es Salaam. Tunajua tafrani ambazo zipo Dar es Salaam, japokuwa sisemi hivi kama kusema kwamba haiwezekani club kuja kuweka kambi Dar es Salaam. Tumeona Mtibwa ametoka Morogoro amekuja kuweka kambi Dar es Salaam, kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, lakini ukipima tu Arusha na Dar es Salaam unaweza kuona kabisa Arusha kinawezekana kwa kiasi kikubwa kaa kuna utulivu mkubwa, na ingekuwa sio rahisi kuona labda club imetoka pre-season alafu inakuja zaidi ya wiki 2 mpaka wiki 3 alafu wachezaji wanazagaa.
Ndio.
Unatamani wachezaji wako wawe kwenye sehemu moja, wabaki kuendelea na utulivu ule ule ili kuweza kukeep zile fitness zao ziwe kwenye hali ile ile, ili zikija tournament basi wakute wachezaji wakiwa kwenye hali nzuri. Unajua si kwamba tumepata muda mrefu wa kupumzika, na si kwamba ni msimu huu tu, hata season hiyo ambayo imalizika, ukirejea ile pre-season ya huko nyuma haikuwa nzuri hivyo.
Ndio.
Kuna baadhi ya vilabu ambavyo vilikosa pre-season. Kwa hiyo huu muda ambao unaonekana upo free hivi sasa, hizi clubs zinatakiwa ziutumie vizuri, na hicho ndio kitu ambacho wamekifanya Simba. Nafikiri ni kitu ambacho hakishangazi.
Na mwalimu Hugo Seseme, unaona wapi Simba katika msimu wa 21-22? Walikuwa Morocco kule, walipata mechi mbili za kirafiki, wamerejea Dar es Salaam na hivi sasa wanakwenda kuweka kambi tena ya wiki 2 Arusha kuelekea kilele cha Simba Day Septemba 19. Lakini kiufundi zaidi ukiwa kama mwalimu, kuna kitu gani hapo? Maanake kuna yale mazoezi ya mwanzo na baada ya hapo sasa kuna haya mazoezi sasa ya mwisho mwisho kuelekea michuano ambayo inawakabili.
Ni jambo zuri kwa timu yoyote kufanya hivyo, lakini tumezoea sana kama sisi makocha, wakati ukishakuwa uko unaandaa timu, wakati unaandaa timu inachofanywa basi, wakati mwingine wanacheza na timu zile ambazo ziko madaraja ya chini, ili mtizame mfumo wenu umekubali yale mliotaka, mmekubali tayari, baadaye mnakwenda sasa kucheza na mechi hizo ambazo za kubwa kubwa kidogo, na hii ina maana kwamba hata waliweza kuwazidi.
Ndio. Ndio.
Sasa Simba alichofanya, umekuwa kambini kule, umecheza mechi mbili, zile mechi zote kubwa, lakini sio mbaya, ni katika kupima, kwa sababu Simba walikuwa wachezaji wengi sio kwamba wameondoka, alafu wachezaji wao wengi wanao pale, alafu wameingiza na watu wengine kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo sio mbaya kutengeneza timu kivu.
Na hapo hapo umenikumbusha kitu, manake walicheza na FAR Rabat ambayo hii inashiriki ligi kuu nchini Morocco, lakini timu ya pili ambayo wamecheza nayo ni ya ligi daraja la kwanza Morocco kule. Kwa hiyo wameanza na timu ya ligi kuu afu wakaja kucheza na timu ya ligi daraja la kwanza pasi na shaka.
Ya. Na si mbaya sana, si mbaya sana. Ni moja ambayo kuja kujaribu wale wachezaji wao na kuona kwamba timu yetu imesimama vipi.
Ndio.
Na yote kwa yote timu zote zinazohangaika na kuja kucheza katika ligi sasa, ipi ambayo itakuwa iko vizuri. Hili ni jambo ni zuri na ni jambo ambalo watu wengi wanafanya, hata timu za Ulaya huko zinafanya vitu kama hivyo, kukaa kambini, kuona kutengeneza timu alafu baadaye wakacheza.
Ndio.
Sawa Hansi, kwa upande wako unaiona wapi Simba kwa pre-season walioifanya Morocco kule na hivi sasa wanaelekea Arusha? Kitu gani ambacho kwa haraka haraka unaona Simba wanakitafuta msimu wa 21 22?
Kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa yuko active kwa sababu akiangalia historia ya klabu, anaangalia miaka miwili iliyopita, anaona kuna kocha Patrick Aussems amewahi kupita pale na alifikisha timu katika hatua ya robo finali, lakini msimu uliofuata ni walifanya vibaya kwenye CAF Champions League dhidi ya UD Songo na hapo akawa ametimuliwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa anahitaji kuwa na mwanzo mzuri. Watu wakumbuke kwamba tarehe 15 mwezi wa 10 atakuwa na mechi ya kimataifa aidha dhidi ya Galaxy au na DFC, itategemea na atakayekuwa amequalify. So anahitaji kuwa na wachezaji ambao psychologically wako vizuri, mentally wako vizuri, lakini pia kimwili watakuwa wako vizuri na watakuwa wako tayari kwa ajili ya ushindani.
Ndio. Naam, asante, watakuwa tayari kwa ajili ya ushindani, lakini bado tupo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na pamoja na hilo, vipi sasa wachezaji wapo 13 wa kigeni, Ezekiel Kamwaga, nani anaachwa, nani anabaki? Hebu tujalie hili ili tuitazame Simba Day.
Hadi tunapozungumza na wewe sasa hivi Simba haijatangaza usajili wake wote. Kwa hiyo haya maneno ya wachezaji 13 na kila kitu yanasemwa katika baadhi ya vyombo vya habari kwa kuangalia idadi ya wachezaji ambayo inaonekana Simba wanao. Siku ambayo tutatangaza usajili wetu ndio siku ambayo taarifa hii kuhusu wachezaji hao 12 au 13 itajulikana. Kwa hiyo Paul, utulie, fanya mambo yako. Siku ambayo Simba watatangaza utaona orodha kamili ya wachezaji ambao watakuwa na Simba kwenye msimu ujao. Hakutakuwa na kitu ambacho kimezidi idadi ambayo inatakiwa na kanuni za TFF.
Kwa hiyo mchezaji mmoja lazima ataachwa, manake taarifa za Chikwende kurejea katika kikosi chake cha FC Platinum zimekuwa kubwa kwelikweli kwamba mtamrejesha kwa mkopo. Kagere yeye bado yupo sana Msimbazi.
Vitabu vinatuambia kwamba heri wale wenye subra. Mimi ningekuomba uwe na subra Paul, nadhani wala itachukua muda. Ndani ya siku hizi mbili tatu zinazokuja, klabu ya Simba itasema kuhusu mambo haya yatakavyokwenda, lakini wala halina haja ya kuwa na haraka. Ni jambo ambalo liko vizuri kabisa, wala halina wasiwasi, isipokuwa tu wakati wake wa kulitangaza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba bado haujafika.
Haya, tusubiri ndani ya siku mbili atakuwa ameweka hadharani. Unawekewa kwenye meza hapo, Kagere na Chikwende, nani unamwacha, nani unambakisha? Nasri.
Haraka haraka sana ndugu yangu, nitatoa boko bure, lakini nafikiri sawa sawa.
Ndio, natoa jibu.
Siwezi kutoa jibu.
Naam, Hansi, nani unamwacha?
Unajua nikwambie kitu.
Mimi nataka utoe jibu tu, Chikwende ama Kagere?
Kabla sijatoa jibu, naomba kwanza kidogo tu nitoe maelezo.
Ndio. Ndio.
Watu wakumbuke Junior Lokosa alisajiliwa hata kucheza game.
Ndio.
Peter Mdua pia. Kwa hiyo sasa hivi mwalimu atakuwa anaangalia kwenye uwanja wa mazoezi nani ana effort.
Ndio.
Na akiona mtu hata kama amesajiliwa hana effort yoyote, anaweza kaondoka huyo.
Sawa, Mwalimu Hugo.
Mimi namwacha Chikwende.
Na bila kupepesa unamwacha Chikwende. Tuitazame pia Simba Day. Simba Day nayo pia imenoga.